Kwa majina naitwa Saada Zahaze, ni afisa maendeleo kata ya Uhuru. Kata ya Uhuru tumesajili vikundi 52 mpaka sasa. Kati ya vikundi hivyo, vikundi 18 ni vya wanawake, vikundi 17 ni vya vijana na vikundi 17 ni vikundi vya watu mchanganyiko. Na kati ya vikundi hivyo, vikundi 18 ndivyo vilivyopata mkopo, na kati ya vikundi 18, vikundi 11 ni vya wanawake na vikundi 7 ni vya vijana. Mikopo iliyotolewa toka 2020 mpaka sasa ni milioni 423, ikiwa vikundi vya wanawake vipata mkopo wa shilingi milioni 203 na vikundi vya vijana vimepata milioni 220. Marejesho mpaka sasa ni milioni 277.7.
Kwa majina naitwa Digna Josephat Tarimo, naishi biashara iko hapa kata ya Uhuru, mtaa wa Mji Mpya, lakini makazi nyumbani ninapoishi naishi wanaita Mkalama Makulu. Mimi nina biashara ya kuuza duka la vifaa vya keki, na sisi ni wanufaika wa ule mkopo wa asilimia 10 ambao tuliupata kupitia kata ya Uhuru. Na sisi tulikuwa ni wanufaika wa mikopo, tulikuwa watano kwenye kikundi, na watano tuliweza kupata mkopo wa milioni 15 ambao mpaka sasa tumesharejesha, tumebakiza rejesho moja ambalo ndo tunalimalizia mwisho wa mwezi huu ili tuweze tena kuchukua. Imetusaidia, lakini tunatamani kupata zaidi, yani tupate mkopo mkubwa, kwa sababu milioni 15 ilikuwa so haitoshelezi. Lakini kwa hapa tunaendelea vizuri kama wanavikundi na tumeweza kurejesha kwa wakati. Kwa hiyo sisi tunataka tumalize, na kwa sababu tumeshamaliza, tumeshalipa vizuri, basi tunaamini tutapewa mkopo mkubwa ili tuendelee kuendeleza biashara zetu. Kwa hiyo ukipata ukaufanyia vizuri, ukaurejesha kwa wakati, ndio utaendelea kukua. Mfano kama ulichukua mkopo wa milioni 15 ukaurejesha vizuri, basi una uhakika wa kuendelea kupata mkopo mkubwa zaidi, kwa sababu unakuwa umeshaaminika kwenye taasisi ambayo ni kata na jiji na kote ambapo wanaendelea wanatoa ile mikopo. Na pia ukiirejesha kwa wakati itawasaidia na wengine ambao ni wanatamani kuchukua, wanufaika wengine pia waendelee kupata. Kwa hiyo sisi tunashauri tu watu waendelee kujitahidi kulipa kwa wakati ili mikopo iweze kuendelea kugaiwa na wengine, na yeye pia aweze kunufaika kuendelea kupata mkopo mkubwa, kwa sababu kwenye taasisi nyingine tunapata mikopo kwa kuriba, alafu lazima uwe na dhamana, na dhamana iwe ni kubwa. Lakini sasa kama unapata mkopo milioni 15 bila dhamana yoyote, bila kuweka riba, uwekewi riba, uwekee wengine, mpaka unatakiwa uweke asilimia fulani ya kiasi fulani cha fedha ili uweze kuchukua mikopo. Kwa hiyo mimi naendelea kuwasihi tu watu waendelee kuona hii mikopo ni mikopo mizuri ambayo ni kwa nchi yetu inaendelea kuwasaidia kina mama, nafikiri na watu wenye ulemavu.